Dirisha lilifunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 6 na mwaka ilikuwa ni 2024. Maboresho yalianza na thank you ndani ya kikosi cha Simba Sports. Ilianza ya Captain John Raphael Bocco, ikafuata ya Saido Ntibazonkiza, ikafuata ya Shabani Idi Chilunda, Kennedy Wilson Juma. Lakini imefuata sasa ni welcome ya Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Maswali yapo mengi na wengi wanajiuliza kwa hivi sasa ni nani hasa anatoa pendekezo la wachezaji wanaosajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini hapo yale yanayoendelea kwa Young Africans, unazisikia nondo ambazo wanapigwa kupitia FIFA, wao pia wamesimamishwa kusajili kutokana na madeni ambayo wachezaji wanadai. Ifahamike, wakifungiwa na FIFA, FIFA ndio inayofungua kama taarifa ilivyotoka kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Mimi nimefika asubuhi ya leo Kahawa Gerezani Club. Tunatamani kusikia maoni ya wadau ni kipi hasa yamekibeba hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Tupo hapa kuyasikia mengi mazuri. Karibu 21 tarehe ya mwezi huu wa 6 mwaka ni 2024. Mpaka hivi sasa Young Africans hawajatoa thank you wala kusema welcome ya aina yoyote ile. Uwe nasi, langu jina ni Jaffa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Tupo na Feruzi pamoja na Eliasi, mmoja ni mwana Simba, mmoja ni mwana Yanga. Yapi tutasikia kutoka kwao? Uwe nasi sako kwa bako upate kusikia mengi mazuri kutoka Kahawa Gerezani Club. Eh bana, uhali gani Feruzi?
Salama sana.
Umeamka vizuri ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole.
Asante.
Eh bana Eliasi, hali gani?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema ndugu zangu.
Nimeamka poa kabisa.
Poleni kwa msiba.
Da, asante sana ndugu yangu. Yamepita kama wanaume, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ametangulia mbele za haki. Sisi tu safari moja na sisi tunafuata ndugu yangu.
Eh bana, nianze na mnyama ambaye ametoa thank you zake kadhaa mpaka hivi sasa. Lakini kuna moja ambayo sijaitaja, nimeiweka pembeni, ya Luis Jose Miquissone. Wengi hawakumzungumza, wengi hawakumuimba, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa mkono wa kwaheri Simba Sports Club. Mpaka hivi sasa mikono iliyotoka ndani ya Simba Sports ni sahihi na welcome iliyofanyika ni sahihi? Tunaanza kwako Feruzi.
Wote ambao wamepewa mkono kwa hilo wako sahihi, wala hakuna ambaye kaonewa. Tena mimi naona wanachelewa chelewa tu. Mimi yani unajua mimi katika maisha yangu nilikuwa natamani wote waliosafishwa, bakisha golikipa tu peke yake yule mmoja yule Mwarabu peke yake. Tu hao wengine wote watupishe waende tu. Alafu tuanze tena upya yani.
Yaani abaki Ayubu Lakred.
Bas, alafu tuanze tena upya sasa kwanza kufanya tena usajili. Lakini kama watapunguza punguza sio mbaya, hata mwaka kesho na upo tunaweza tukapunguza punguza tena.
Kwa hiyo yani wewe Shafu unataka ifanyike ya kikosi kizima.
Kwa sababu huwezi kuwa na wachezaji kila siku na watajwa na majina makubwa, ukifika uwanjani unaona majina makubwa lakini uwezo uwanjani huoni. Sasa kuna haja gani ya kukaa na wachezaji wenye majina makubwa tukifika zeke uwanjani tupate matokeo? Kwa sababu la kuwa na majina makubwa na uwanjani pia waonekane kwamba wana majina makubwa na uwanjani wana kazi kubwa. Sasa utabakia kwa wana kazi uwanjani hamna kitu, ukija mtaani wana majina makubwa, wa nini sasa kukaa nao?
Mimi nilisikia minong'ono baada ya thank you ya Saido Ntibazonkiza. Wengi wakisema kuwa msimu alioingia dirisha dogo yeye ndo aliibuka kama mfungaji kinara ndani ya Simba Sports na akachukua kiatu cha mfungaji bora akigawana na Fiston Kalala Mayele mabao 17. Lakini msimu wa 23-24 kilichotokea ni kuwa yeye ndo mfungaji anayeongoza kwa idadi ya mabao ndani ya kikosi cha Simba Sports. Wengine wanasema mbona ni haraka kumwacha Saido Ntibazonkiza. Sahihi?
Sio kama ni haraka. Sawa, pamoja kwamba anafunga magoli, ndio angalia anafunga katika mfumo gani, uwanjani anatoa mchango gani zaidi. Umeona, swala la kumwacha ilikuwa ni sahihi tu, kwa sababu huwezi kwenda kung'ang'ania kukaa na wazee pale ndani. Unakaa nao kazi gani? Sawa, wanatoa matokeo, lakini matokeo ambayo wanatoa bado hawezi kutufikisha popote. Hasa kama anasubiria mwadui ndio aje kuifunga goli 4 5, tukienda kwenye mechi zile muhimu akoi chochote, wa nini za kukaa naye? Sio ndio kwamba mchezaji ambaye ukifika kwenye zile mechi zenye maamuzi natoa maamuzi sahihi, kwamba unasema yeye kweli hapa maamuzi yameonekana. Hasa unasubiri kama mechi ambako akana hata pressure na unakwenda kufunga goli zako tatu za penalti. Alafu leo uje kusema tuende kwa, hapana, haiwezekani. Lazima kwamba kwa sababu wakati kwamba unapata kumwangalia kafungaje magoli, unataka angaje kafunga na timu gani? Kulikuwa kuna umuhimu gani? Sio nzuri. Lazima kwamba tutafute wachezaji ambao sasa target yetu tunasema bwana tunakwenda kukutana na Yanga.
Umeona bwana, unaiona kabisa kwamba wachezaji kwa wanacheza. Tunakwenda kukutana na Pizzo, unaona kabisa kwamba wachezaji wanacheza. Sio unakwenda kukutana na timu yote ya kimataifa, unaona wachezaji wanacheza. Sasa ukienda katika timu za kimataifa kule, ukienda michuano ya kimataifa umuoni. Ukija hapa ndani unakwenda kukutana na katimu kadogo dogo, hatuna hata matokeo nako, ndo anakupigia goli zake mbili, sio tatu, tena za penalty. Haiwezekani hivyo vitu. Lazima wale wasafishwe waondoke wote. Mimi unajua hata huyu Kibu kumbakisha pia ni shangaa kumuongeza. Naye pia atakiwa asafishwe pia, kwa sababu kama unamuondoa mtu ana goli 11, unampa senki, alafu unamwacha mwenye goli moja, alafu unasema eti yule anakimbia kimbia.
Mnamwacha mwenye gari moja, goli moja.
Sisi hatuhitaji wachezaji wa kukimbia kimbia bwana. Sisi tunahitaji wachezaji ambao watakotoa mchango wa kuchangia magoli. Sasa leo hivi kweli umwache Kibu, uache kuleta mawinga washambuliaji, tunasema kwamba Kibu yupo. Sasa tabaki kufeli tu. Yaani hata yule pia atakiwa pia mpe senki unaende zake tu.
Sasa ndo mkataba ndo hivyo tayari ndugu yangu. Fanyeje?
Unajua mimi shangaza alichoniambia siwezi kushangaa kwa Kibu kwamba aliposema tulikosea na Yesu bado anaendelea kukosea. Sasa sijui, labda tuendelee huko mbele safari tuone itakuwaje.
Miguel Angel Gamondi yeye anachokizungumza ni kuwa hamuhitaji yule ambaye Simba walimuacha akarudi kwao Ghana, baadaye akarudi mitaa ya Jangwani. Na hivi sasa kuna madai yanayoendelea baina ya alikotoka na klabu ya Young Africans. Augustine Okrah wenyewe wanamuita Magic. Kwa Miguel Gamondi bado hajakidhi vigezo ambavyo yeye mwalimu alikuwa anahitaji. Unadhani ni sahihi kuachana na Augustine Okrah, nyie kama mashabiki ambao mlikuwa mnaona Augustine ana kitu yule ambao Simba Sports walidai kuwa anatumia ulabu na ameshindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Msimbazi?
Sisi hatuwezi kusema mtu anatumia ulabu. Ulabu ni starehe, starehe ya mtu. Sisi tumemwacha kwa sababu hajakizi vigezo uwanjani vya kucheza timu yetu. Lakini sio tunamwacha kwa sababu anakunywa pombe. Shangu ukisema unaacha wachezaji wanakunywa pombe, tutaacha timu nzima. Pale sio ambao hawanywi pombe ni watu wawili. Huwezi kusema mtu anakunywa pombe hawezi kucheza timu ya ashe. Yaani starehe ya mtu kweli. Angalia anafika mazoezini kwa wakati. Kama anakunywa pombe aziasili wewe klabu yako ile starehe yake lazima anywe. Kwenye madeni kaka, sisi kama wanayanga, sisi tunafurahia hili na tunaona hili deni ni dogo. Yaani kwa kikosi cha Yanga tulikuwa tunategemea tuambiwe tunadaiwa bilioni 3. Shehe wangu, mimi huwezi kunilinganisha na Simba. Simba amemchukua Jobe. Hivi nani atakuja kukudai kwa mchezaji kama yule? Yaani wewe una Jobe, una Miquissone, unaenda kumchukua mchezaji. Hebu kwanza kuhusu mchezaji aliyomsajili sitaki nimuongelee maana nitakuja kwenye hiyo section. Kwa wachezaji, una Jobe, una Saido, una Miquissone, hawa wachezaji hawa umeshawasajili, umewalipa mshahara. Nani atakuja kukudai? Hivi kwa mfano wewe unamrudisha Jobe kwao, nani atakuja kudai aseme mimi nakudai? Kwa nini alichokifanya? Hawa hawadaiwi kwa sababu wachezaji wao ni wabovu. Shehe, mimi nimemchukua Yao Kouassi, nimemchukua Aziz Ki, nimemchukua Pacome. Yaani huyu lazima nitadaiwa kutokana na uwezo wao. Hawa wachezaji wa gharama kubwa, klabu lazima idaiwe. Kwa sisi wanayanga, ile deni ni dogo na tunawaahidi tutaendelea kudaiwa na tutaendelea kuwafunga 7 milele.
Mlimleta hapa Mamadou Doumbia na hakuonekana nini kakifanya, lakini bado aliondoka anadai
Ana uwezo Mamadu ana uwezo mkubwa, ila sema kaja kwenye klabu yenye watu. Yaani sisi sio wachezaji tunawaacha kwamba wana uwezo mdogo. Wachezaji wana uwezo mkubwa ila wamekuja kwenye klabu ina watu. Wewe unafikiri Mamadu pale kwa wachezi kama wamesajili mchezaji, da unajua jamaa wananiumiza shehe wangu. Hata kuingia mkataba na White Dent, ile dawa ya meno, lazima uweke picha ya White Dent. Shehe wangu wamesajili mchezaji, wameandika jina tu. Yule dogo anatoka hapo Tanga. Yaani hata picha yake tu wameshindwa kuweka. Si ndio yule dogo? Basi wangesema tumeshindwa kupata picha ya Lameck Lawi. Wakachukua hata picha aliyomkumbatia Aziz Ki, kwani sipo? Siku tunawapiga pale Coast, kuna picha dogo alikuwa anamkumbatia Aziz Ki. Wangesema na Yanga tumekosa picha ya Lameck Lawi. Basi tunaomba wangetumia ile picha la nani?
wangetumia hiyo.
Wanasajili mchezaji yule aliyemkumbatia Aziz Ki. Yupo Coast, anakuja kwao. Haya jamaa wameumia. Wameumia ndugu yangu.
Wameumia vipi na wamemkaribisha beki Kisiki pale, yule mrithi wa Inonga.
Si ndio yule? Wameandika jina tu shehe wangu. Umeona hata picha? Wenyewe waoga. Wewe utamsajili beki amemkumbatia Aziz Ki akiwa Coast, anakuja Simba, wanateswa wanataka balaa. Wameogopa, umeona aibu ataweka picha. Wewe timu kama ile msimu huu imefungwa magoli mengi. Unaenda kuchukua mchezaji Coast, unategemea aje azuie, aje amzuie Dube. Shehe wangu unataka wewe, unataka balaa. Ah, unataka balaa ndugu yangu. Yule alimkumbatia Aziz Ki ana mwendo. Kwenye kukimbia hana mwendo shehe wangu. Lakini kakumbatiwa na dogo, kakumbatia kabembea jezi. Sasa jamaa mbona tunasajili huyu beki tunamsajili huyu. Sasa hivi ndio juzi tu katoka kumkumbatia Aziz Ki. Da.
Tukimweka na picha hapa aibu. Wameandika jina tu wewe kwenye miaka mitatu iliyopita kuna mchezaji amesajiliwa Jobe, bado upo kwao na picha imeonekana. Amesajiliwa Lameck Lawi imekosekana picha. Shehe wangu Simba sio wa kutangaza mchezaji unaandika jina. Hata hawa mchezaji wanakuja Simba na Yanga ili wawe mastaa. Yule dogo ana account ya Instagram hata unamtag apate followers. Wewe dogo ana followers 1500, wameona aibu hata kuandika jina lake. Wameandika Lameck Lawi. Lameck Lawi nchi wako wengi. Weka hata picha yake basi tujue yupi. Tujue ndio yule aliyemkumbatia Aziz Ki au mwingine.
Lameck Lawi anatoka Coastal Union.
Wapo wengi shehe wangu sisi. Mimi ninacho bado nina mashaka kwa sababu kosi wamekanusha. Wamesema sisi hatutambui, au hujasikia? Hatutambui kwa sababu hajakamilisha. Sasa Lameck Lawi yupi? Lama tuambiwe.
Wao sajili kwa upande wao wameukamilisha, ndio maana wametambulisha kuwa ni mchezaji rasmi sasa wa nini wa Msimbazi, Lameck Lawi akitokea kikosi cha Coastal Union.
Sasa Coastal Union wamekanusha, ndio maana sisi tuna mashaka Lameck Lawi yupi? Hawajamtagi, hamna picha. Kunaweza kuwa kuna Coast nyingine, unajua hii nchi kuna Yanga nyingine huko, kuna Aston Villa, matimu yako mengi. Watu waambie ni yupi, ni yule aliyemkumbatia Aziz Ki. Sisi tunataka kwanza tujue ndio yule aliyemkumbatia.
Bana, mimi ngoja nirudi kwanza kwa Feruzi nimuulize swali. Feruzi, hiki ni kipindi cha dirisha la usajili na kuna utaratibu wa wachezaji kusajiliwa na uongozi na si mwalimu. Tuliyaona hayo kwa Young Africans pindi Nasreddine Nabi akiwa hayupo, na maua mengi sana huwa wanampa Engineer Hersi Saidi. Lakini kwa Simba Sports tayari tumeshaanza kuona welcome, na maana sajili inaendelea, bado kocha hajatambulishwa. Swali ni nani hasa ambaye anahusika kwenye kutoa mapendekezo ya wachezaji, yale majina ambayo yanatambulishwa ndani ya kikosi na hata yale ambayo yanapewa asante, aliyakuwa mwalimu anakuwa bado hajaingia kwenye kikosi?
Kwanza kabla sijakujibu hilo, makelo majibu yake ninayo sahihi. Narudi kwanza kwa ndugu yangu. Unajua hawa wanavyoona, yaani kuanzia uongozi wa janja janja mpaka hawa. Kwa sababu umemuuliza swali. Sawa bwana, kwamba bwana pale kuna bwana nani anaondoka zake lakini kuna madeni. Sasa itakiwa kwamba ajibu jinsi ya kuyalipalipa madeni. Anarukaruka mara si Coast mara sijui wapi. Wao ndio kosti mimi katika sehemu moja. Madeni mnalipa lini ili mpate kufunguliwa mpate kufanya usajili? Tusije tukaanza kulaumiana. Maana kuna mmoja jana nimemsikia kwenye station moja analalamika. Anasema ni babla huyo kwa sababu alikuwa Simba ndio maana tuwekea videni deni. Umeona bwana? Hawa bwana wana njaa sasa hivi. Wanaanza kuwa na njaa. Bosi ashasema amepata hasara bilioni ngapi? Bilioni 1. Na huko ndio kwenye account wanadaiwa zaidi ya bilioni 1.5 hao za wachezaji. Anakuja anahamia, oh sijui yule unataka kumlipa. Hivi hao wote wanakudai wewe. Pale wamekiliki pale nani? Jangwani. Wote sio wamefeli. Ukawaondoa, lakini umeondoa bila utaratibu kwa hela zao. Wamekimbia zao FIFA. Hawa kina nini wazungumza sio kina Saido hawa. Hawa sisi hawatudai kwa sababu mpaka anaondoka mkataba wake umeisha. Maana tumemalizana naye kwenye mkataba. Wewe kuna michezaji, wewe kuna ile mchezaji mmoja alikuwa analisifia na kwamba bwana ni beki la dunia. Umeona bwana, tena yule msemaji wake anazungumza maneno makubwa makubwa, muandae masteka yenu. Siku hiyo anaambia kwenye mazoezi yule nani pamoja na ufupi wake yule. Umeona bwana, karuka kichwa mbele yake kafunga goli. Ah, nani akasema umu hamna beki. Wakavunja mkataba naye. Sasa hawajamlipa. Wanatakiwa amlipe kwanza yule. Alafu ndo kija hapo je kwanza kutamba. Huyu bwana mdogo anemzungumzia, unajua watu wanasema pale Simba hakuna nani. Kwani aliyemaliza msimu na timu alikuwa nani?
Hakuna nini?
Wanasema kwamba hakuna kocha, aliyemaliza msimu ni nani?
Juma Ramadhani Mgunda
Kuna taarifa yote ambayo umesikia kwamba Simba amemwacha Juma Mgunda?
yupo bado kama kaimu.
Kuna taarifa ambayo imekuja pale Simba kwamba wamemwacha Mgunda?
Taarifa haijatoka, yupo kama kaimu kocha mkuu. Elewa neno kaimu kocha mkuu.
Ndio tayari ndio kocha mkuu yo, kwa sababu akishakuwa kaimu sina maana ndio bosi wa timu. Maana yake yeye ndio amepeleka ripoti. Na yeye mpaka sasa hivi bado ndo ana timu na atakuwa na prison ni yeye. Mpaka pale viongozi wa Simba watapotoa tamko kwamba tunaachana na Mgunda tunamleta huyu. Lakini kwa sasa hivi nataka kwamba ujue mwenye mapendekezo aliyopeleka ripoti ni Juma Mgunda, kwa sababu yeye ndo amemaliza na timu, yeye ndo anajua udhaifu wa timu. Ndio maana bwana hapa katika namba hii nataka hawa, nataka hawa, nataka hivi. Maana yake katika mfumo wake lazima kwamba aangalie, nataka namba 9, nataka namba 6, nataka labda namba 2, nataka bana. Lazima yeye ndo anapeleka mapendekezo, alafu management inakaa na ripoti. Sio vizuri sijui. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi kocha mkuu Wewe unasema kwamba ni kaimu, abaki kuwa kaimu, abaki kuwa ni kocha mkuu tu, ambaye ndiye aliyepeleka ripoti kwenye management ya uongozi. Kwa sasa hivi wanasajili kupitia kocha mkuu Juma Mgunda na benchi lake la ufundi, akiwepo Selemani Matola ndani yake. Ndio ambao wanafanya nini? Ndio ambao wamepeleka mapendekezo pale. Tunaendelea na usajili mpaka itapotoka taarifa nyingine sasa kwamba labda kuna kocha mwingine anakuja au la.
Kwenye hili lolote litakalowakuta, lawama zisiwafikie viongozi.
Yaani itakalowakuta vipi? Sijakuelewa vizuri. Fafanua vizuri. Fafanua vizuri nipate kumuelewa.
Yaani wachezaji si watakuwa pendekezo la mwalimu?
Ni sahihi. Ni pendekezo la mwalimu pamoja na management, kwa sababu mwalimu anapeleka pendekezo, mwalimu anapeleka pendekezo. Alafu wao wanakuwa wanaangalia mchezaji gani sahihi waweze kumleta.
Kwa hiyo kupitia ripoti ya mwalimu ndo wachezaji watakaoletwa, si ndivyo?
Kwamba bwana nataka namba fulani, nataka namba.
Kwa hiyo kwa msimu ujao lawama zimwangukie Juma Ramadhani Mgunda.
Sasa swala kusema kwamba limwangukie hilo ni jambo lingine. Kwa sababu lazima kwamba tuelewane hapa, unajua lazima tuelewane vizuri. Juma Mgunda amepeleka ripoti. Naomba tuelewane vizuri. Juma Mgunda amepeleka ripoti kwamba kwenye namba 6 kuna tatizo, namba 2 kuna tatizo, namba 5 kuna tatizo. Pale mbele kwenye seka kuna tatizo. Anapeleka ripoti yake kwenye management. Management ndo anakaa anapitia kwamba ni ripoti ya mwalimu kwamba tulishindwa kufika hapa kwa sababu hapa kuna namba 6, kuna namba 9, hapa kuna namba 11, kuna namba 7, hawa hawakuwa zake vizuri. Kwa hiyo wanachokifanya wao wanasajili kulingana na nafasi ambazo zimepelekwa pale kwa mwalimu. Kwa sababu duniani kote mwalimu hawezi kwenda kusema namtaka fulani. Mwalimu anapeleka mapendekezo, jamani, msimu unapokuanza tukimpata namba 9 mzuri tofauti na, kwa sababu huyo hakuna alichoweza kunipa. Sasa nyinyi kwa management sasa kupitia scout wenu sasa. Maana hapo unajua kuna mascout. Maana unajua sio kocha, kwa sababu kocha asajili. Kocha huwa anapendekeza duniani kote, kocha huwa anapendekeza nafasi ambazo anazozitaka. Hakuna kocha huyo ambaye anaweza kutoka zake pale akwambia anataka ende nchi fulani katafuta mchezaji. Duniani kote unatafuta wachezaji ni mascout. Ila kocha anapendekeza tu.
Sawa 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 sawa, twende kwa Elias. Tukiwa na muktadha huo huo.
Jafeti, kwanza hapa ndio uwe na saa. Unajua huyu jamaa anaongea muda mrefu eh? Tuwe na saa.
Tuendelee.
Kwanza wewe jamaa wewe. Yule Mgunda kwenye barua iliyokuwa inamweka Mgunda pale, tunamtangaza kocha Juma Ramadhani Mgunda kuwa kaimu mkuu wa Simba mpaka mwisho wa msimu. Sisi tunaelewana? Mpaka mwisho wa msimu. Kwani msimu umeisha bado? Sasa anayesajili nani? Huyu jamaa mbona kama anataka atulishe matango pori? Alafu unavyosema hivi Simba ina scout. Sio bado ina imani na scout ya Simba. Hebu ngoja ngoja. Bado wana Simba wana imani na scout ya Simba. Kwa sababu scout yao ndio imemleta Jobe unajua. Kwa kama una imani na scout ya Simba, sasa sio ngoja.
Sio kweli.
Hapa wamekwambia hivi, Simba wanasajili kutokana na mapendekezo ya mwalimu na scout kupitia scout ya Simba. Ina maana ana imani na scout. Huyu ni mwana Simba, ana imani na scout ya Simba. Scout ya Simba ndio iliyomleta Jobe. Ndio ana imani nayo. Alafu anaposema mwalimu alienda kusema namba 2 mbovu namba pale Simba sio namba 2 mbovu, namba timu nzima mbovu, yeye aseme wapi pazuri. Ile timu haina sehemu yenye afadhali. Mimi nakwambia kama unataka zipungue 7 pale hamna mwenye afadhali. Alafu Mgunda shughuli yake imeisha mwisho wa msimu. Mimi wewe ni hapa tuelewane hapa. Msimu ujao wewe niambie tu anasajili Mo, anasajili nani? Na kama ma scout niambie scout yako naye, kwa sababu mimi wewe unanichanganya, scout yako ndio huyo aliyomleta Jobe, ni yule yule au katangazwa mwingine?
Wewe Jobe hujui nani kamleta. Scout hajaleta Jobe.
Kwa hiyo ina maana kumbe pale Simba scout anaweza ka scout.
Na ndio maana subiri. Na ndio maana kwamba viongozi kwenye management walikuja wakazungumza wazi, tumefeli. Yaani maana yake viongozi walifeli kwa sababu viongozi waliingilia system ya kazi za watu wengine.
Ndio maana sasa hivi
Ndio maana kwamba tumefeli, wakaamua kujiuzuru.
tunataka tujue anasajili viongozi, kocha. Yaani sisi tunataka baadaye msio mzee Mangungu, sio mzee anakula zake bata sasa hizi.
Wanaosajili Simba Sports Club.
Mna Mangungu. Sasa hivi tujue msimu ujao ndio tunawapiga 8, mnamwataki nani? Yaani sasa hivi anasajili bosi, anasajili kocha nani? Yaani wewe hapo, wewe unasema aliyesema tumefeli ni nani?
Kocha anatoa mapendekezo. Naomba tuone vizuri basi kwanza. Duniani kote kocha huwa anatoa mapendekezo.
Sasa kocha nani shehe?
Inaosajili management husika.
Kocha ni nani? Kocha wa Simba.
Yaani Simba Sports Club ndio wanaosajili. Tuone kwanza vizuri.
Kwa muktadha wa Simba, ngoja kwanza, ngoja nikusaidie.
Mbona shida kuelewa hicho kitu?
Mimi hamna barua official ya Simba iliyosema huyu ndo kocha mkuu.
Mimi namtambua Mgunda kama kaimu kocha mkuu, na ndio barua ilivyokuja siku ile. Mgunda tunamteua awe kaimu mkuu mpaka mwisho wa msimu. Ina maana kwa maana hiyo wangesema mpaka msimu ujao, mpaka mwisho wa msimu, msimu umeisha na Mgunda shughuli yake imeisha. Sasa anavyoniambia Mgunda na watu wa ripoti, kwani ameambiwa msimu ujao atakuwepo? Sio angekuwa ameshamtangaza kama ni kocha mkuu.
Mimi nataka huyu anipe taarifa.
Ngoja, twende taratibu. Naomba niulize. Tuachane
Hapo hapo kwa Mgunda kwanza, mimi naomba kwanza anipe kwanza taarifa. Alipewa taarifa kwamba atakuwa kaimu kocha mkuu. Sasa anipe taarifa kutoka pale Simba kwamba viongozi wamesema tumetengua, kwamba kuanzia sasa sio kocha mkuu, sio kaimu tena. Atupe taarifa.
unalo la kujibu?
Walisema, ngoja, barua ilisema hivi, kwa wakati huu tumemteua Juma Ramadhani Mgunda, tumemteua Juma Ramadhani Mgunda kuwa kaimu, unaelewa maana ya kaimu? Kuwa kaimu kocha mkuu mpaka mwisho wa msimu. Mbona Kiswahili chepesi? Tumemteua kuwa kaimu mkuu mpaka mwisho wa msimu. Ina maana mpaka mwisho wa msimu, msimu ukiisha na shughuli yake imeisha. Hawajasema mpaka msimu ujao. Ina maana kama shughuli yake imeisha, nani anayetoa mapendekezo ya usajili wa hao mabeki wanaokumbatia watu? Yaani tunataka tujue hapo.
Wakati wakiwa wanajiuliza nani anatoa mapendekezo ya jina la mchezaji anayetambulishwa au wanaosajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, nilimsikia Ali Shabani Kamwe akizungumza kuna timu ina wachezaji wao na ni swala la muda tu wachezaji hao pengine wakatambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Wewe umezipata hizo taarifa, na kama umezisikia ni mchezaji gani ambaye unaona kabisa safari hii lazima pale Jangwani wamnyakue?
Kwanza mimi ninavyojua mimi kwamba huyo Ally Kamwe anachozungumza anajaribu kuwatoa katika njia, kwa sababu hawa ili wasiwaze kama wanadaiwa. Ndio anachokifanya yule sasa hivi. Kwa sababu hapana alikuja akazungumza ataweka bango si miaka miezi 6 alizungumza pale. Akaja akauliza swala la bango pale akasema au unajua lazima tutishetishe kidogo. Sasa hivi kaja na hilo lingine kwamba oh kuna timu na wachezaji wetu. Maana yake lengo la mazumuni kutaka kuwatoa katika njia. Sasa hawa pale kwa kuna wachezaji wao wanasajili kupitia njia gani wakati wenyewe na madeni washapigwa bani? Wanapitia njia gani katika mfumo wa kutaka kwanza kusajili mpaka wana wachezaji pale? Hao wenyewe wana madeni chungu zima, wanapata wapi hela kusajili? Wangekuwa na hela wangeanza kulipa madeni kwanza. Hiyo ni kutaka kuwatoa kwenye njia. Mimi nakwambia wewe niamini mimi nakwambia wewe unataka kutoa kwenye njia juu yao. Ndio maana yeye kazi yake kila kukicha atafuta ubunifu mwingine. Alisema anaweka picha muda sio mrefu, ligi kisha anaweka picha pale.
Kwa hiyo Feruzi, Simba ya msimu ujao itakuwa ni hatari au hatarishi?
Mwenyezi Mungu akijalia inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa sababu kila kitu ni cha Mungu. Sisi hapa kazi yetu hapa tunasema wanakuja wachezaji, ni kweli wanakuja zake wachezaji, lakini wewe unajua kwamba msimu huu kwamba Yanga enda kuanguka au enda kuinuka.
Na unaridhika na thank you ambazo zinaendelea sasa hivi ndani ya kikosi?
Mimi thank you ndio kulizika nazo, isipokuwa bado nina mashaka kitu kimoja ambacho bado viongozi ndio niambie, sababu juzi kile amekuja Tayageni akasema kwamba pale kuna wasaliti. Kuna wachezaji ambao ni wasaliti, lakini katika wale pia thank you wote sijaona hata mmoja, kwa sababu wao walikuwa waanzi. Sijaona vizuri siji. Akaja yule Mangungu naye akasema bwana kweli, alivyoulizwa akasema ni kweli kuna wachezaji walikuwa ni wasaliti katika timu na tunataka tuwafagie. Ndio bado ndo nasubiri kuona jinsi ya kuwafagia wale wachezaji ambao
Thank you ya nani unayosubiri katika hao ambao unahisi, yani iko ambacho kimezungumzwa unatilia mashaka?
kwa wachezaji wako wanacheza wako wengi, yupo Inonga, yupo Chama, yupo huyo nani, hata juzi alishtumwa viongozi akasema wako sawa.
Fondo Malo,
Ehe, yupo yule mwenyewe nani alijivunja huyo walikuwa wanamgombania juzi.
Fabrice Luamba Ngoma,
Huyu aliyojivunja naye kakaa nje mpaka msimu unaisha. Asiyejua kuangalia goli yule, kukimbia mpaka nje yule naye yumo, na anasemekana naye pia ni miongoni katika watu waliokuwa wamehujumu timu. Yupo huyo Ngoma mwenyewe kama unavyoona akikimbia kama ananyata. Kwa tunasubiri kuangalia kuweza kuona je ni kweli. Lakini kama watabaki basi viongozi ndio toke mbele watuambie wasaliti walikuwa ni nani na nani.
Elias, thank you zake anazotamani kuziona ndani ya kikosi cha Simba Sports ni hizo alizozitaja. Kwa upande wako mpaka sasa hivi bado mambo yametulia kulingana na hali jinsi ambavyo imeelezwa. Nani na nani unatamani kuona akifanya akipisha nafasi na nani unahitaji kuona akiingia pale Young Africans ili kujiweka sawa kwenye msimu unaofuata wa 24 kwa 25, kwani 23 24 tayari ushafungwa.
Katika senke walizo ambazo yeye anatamani kuzisikia, Kuziona, mimi natamani kuzisikia hizo thank you hizo alizotaja. Hizo thank you na mimi natamani kuzisikia hizo. Hizo. Kwa sababu hapa nilimwambia timu yake mbovu haina sehemu ya kusubiri, alikuwa anataka abishebishe. Ila mwenyewe hapo sasa kwa watu waliotaja kuna mtu anabaki pale. Kwa sababu kawataja.
Amemwacha Zimbwe yupo, Shomari yupo.
Sasa wale mimi mwenyewe natamani wabaki, kwani mimi sitaki kutia nane? Sasa kama yule Zimbwe si ndio yule siku ile Mzize anapita hadi kwenye box anamsindikiza anamwangalia goli inaingia na anachukua mpira anadundisha, si ndio yule Zimbwe? Sasa akiwepo mimi na hasara gani? Yule mwenyewe natamani, yani wachezaji ambao wamewabakisha mwenyewe natamani waendelee kubaki. Ila hao waliotamani wanataka kusikia thank you zao, na mimi nazitamani kuzisikia hizo thank you. Kwetu sisi pale, unajua huyu jamaa anamshangaa anavyosikitika Yanga kudaiwa. Hebu tufanye Yanga isajili. Yaani tufanye Yanga isajili. Yaani baki na wale wale. Yaani haisajili Yanga haisajili. Nibaki na wale wale. Hivi kweli kuna pale unaweza kanifunga? Yaani wale wale siongezi mziki ule ule. Yaani unajua nani bwana ningekuwa sina watu sawa. Anajua mziki nilionao. Sasa kwani pale mimi nikisema nitaacha nani? Labda huyo Okla, Skudu, nani mwingine unataka atoke?
Aziz Ki mpaka sasa hivi hujamsajili. Ana mkataba.
Uvipi?
Tulia basi kwanza, subiri basi. Umesema wabaki wale wale. Haya, nani sasa hivi wanamtaka kwa sababu nani yule mkopo wenu umeshaisha Nzengeli. Anatakiwa rudi zake kwao. Sijui unaona Nzengeli mkopo wako mkopo wako ushaisha.
Kumbe Nzengeli alikuwa kwa mkopo.
Moja.
Subiri basi.
Kwani umempa kipaza? Sizami yangu.
Sasa umesema niulize jamani.
Ngoja kwanza. Ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Umesema niulize.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Mwende mkataba wake.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Sisi Yanga, sisi unajua sisi hawa jamaa huwa wanaongea baadaye kujiprove wenyewe. Tunaambiwaga Yanga wachezaji wetu ni wa mkopo. Sasa haya madeni haya ndio yananichanganya. Sasa hivi tunaambiwa Yanga wachezaji wote tunachukua kwa mkopo. Huyu jamaa si Jemedari Said si ndo baba hawa. Yaani yeye ndo anawajazaga huo. Kwa hao wote wachezaji wanakuja kwa mkopo. Hapo ataondoka Nzengeli hapa utasikia Yanga wanadaiwa. Sasa mkopo gani unaodai? Mkopo maana alikopo ndo kama ile aliondoka Simba unani Baleke. Mtu una hivi jamani mkopo una She, maana ya mkopo hivi unaelewa mkopo?
Wewe umeniuliza swali nimekujibu. Nimekwambia hivi.
Tunaambiwa wachezaji wa Yanga wanakuja kwa mkopo.
Sawa.
Wakija utasikia wamevunjiwa mkataba.
Zingeli zake nyumbani kwao kwa sababu ule mkopo wenu umekwisha. Yule Gwede Gwede yule. Sawa, yule alikuja miezi 6 kwamba naye tayari ngome ishakuwa zake kwao. Sasa mkishafungiwa usajili baba, uone mambo yanakuwa magumu.
Toka Yanga imeumbwa. Kuna msimu gani umeona haijasajili?
Singine hujasajili.
Na kuna msimu gani Yanga haijadaiwa?
Na kusajili na kukusanya.
Hasa misimu iliyokusanya ndio hii nimekutia 7.
Hiyo kukusanya uko umesajili. Hii misimu mitatu soko
Bana, ni asubuhi ya Kahawa Gerezani Club, na hivyo ndivyo ambavyo umewasikia watani wakizungumza kuhusiana na tetesi za usajili. Hivi sasa madirisha yako wazi na ni miezi miwili ya marekebisho. Tangu tarehe 15 ya mwezi huu wa sita ilikuwa ni wazi sasa kwa utayari wa vilabu vyote kufanya marekebisho ambazo zinatoka Msimbazi, na kubwa hasa wanataka kujenga na kukimarisha kikosi chao kwa msimu unaofuata. Mohamed Dewji anakwambia anahitaji kuiona Simba ya pira biriani, kwani tayari limeshatoweka ndani ya Simba Sports. Ni mengi ambayo yanasubiriwa kuona katika msimu wa 24 25, kwani urejeo wake katika nafasi ya mjumbe bodi ya wakurugenzi umewapa matumaini wana Simba wengi, na haya marekebisho na thank you zinazotoka zinawapa nguvu ya kuona kweli wamedhamiria kujenga kikosi kwa msimu utakaofuata. Ni Wispoti TV na ilikuwa inakupa updates kutokea hapa Kahawa Gerezani Club. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.